Pamoja twenzetu Qatar. Ujumbe huu, kwa nini umeamua kutumia njia ya kujichora kuonesha ujumbe ambao umeuandika katika mwili wako?
Kwamba ni ujumbe kama ujumbe mwingine tu ambao mtu anakuja na bango lake. Mimi nimeamua kutumia mwili wangu kujichora. Na pili naonesha sanaa ya uchoraji namna gani inaweza kukua na watu tukanufaika nayo.
Kwa jinsi unavyoonekana ulitegemea ushindi leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu imekuvunja moyo kiasi gani baada ya kushindwa kupata ushindi?
Mimi kikubwa nilitegemea kweli ushindi, isipokuwa mpira nilikuja kwamba mpira una matokeo matatu na matokeo tuliyopata inshallah Mwenyezi Mungu anabariki kwamba tumefungwa, tujipange kwa ajili ya mchezo ujao.
Uko na jumbe nyingi katika mwili wako, na geuka kidogo tuangalie.
Hapa bi mkubwa.
Kwa nini umejichora picha ya Mheshimiwa Rais mgongoni?
Nimejichora picha ya Mheshimiwa Rais kwa sababu anapenda kila anachokifanya na kikubali. Kwamba ni miongoni mwa rais ambaye ananivutia, ni kama role model wangu. Ndio maana unakuta hata hapa nilipo na matamanio ya kukutana naye. Unaona, ndio maana nikatumia ujumbe huu ili niweze kukutana naye, kwa sababu kila mmoja anatumia njia tofauti ya kuweza kukutana naye. Nimehangaika muda mwingi, nimekosa nafasi, kwa hiyo nikaona bora nitumie ujumbe wa kujichora ili niweze kukutana naye Mheshimiwa Rais.
Ujumbe na ulikuwa dhamira yako kwa huo ujumbe ilikuwa ni nini dhamira yako?
Dhamira yangu kubwa kwamba kuna mambo mengi mimi natamani nizungumze naye bi mkubwa, lakini nashindwa jinsi gani ya kuweza kuonana naye. Unaona? Kwa hiyo nimetumia njia hii, huenda kuwa labda naye akaniona kijana wake nikapata fursa ya kuzungumza naye.
Pengine message yako kubwa ni nini sasa kwa timu ya taifa, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais ambaye umechora picha yake mgongoni?
Message ya kwanza kwa timu ya taifa, isipokuwa mimi naomba wajiondoe kwenye mchezo huu, tuangalie mchezo ujao, tuna uwezo wa kufuzu kwenda Katari. Ndio maana nimeandika mchezo wetu Katari. Unaona, message yangu kwa bi mkubwa, mimi bi mkubwa nilikuwa namuomba angeniangalia kama kijana wake, tupate kuzungumza na mimi nilichokuwa nacho moyoni, huenda kwa kinaweza kunufaisha taifa au na zaidi ambao kizazi cha kuja baadaye.
Shukrani.
Asante sana.